Shalom, shalom ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana wana wa Mungu. Nawasalimia nyote kwa jina la Bwana Yesu. Kwa majina naitwa Paul Joram Peter Mtunda, maarufu kama Mwalimu Paul Mtunda. Na leo kuna kitu nataka nije ni share na wewe, kitu kidogo. Nafikiri jana niliposti kwa maandishi kwamba mwamini hana hukumu ya adhabu, nikiwa namaanisha kwamba mwamini hawezi akahukumiwa. Sasa mjadala ulikuwa ni mrefu sana. Watu wengi walireact, wengine wakaja na mambo mengi waliokuwa wakiyazungumza kuhusiana na kile ambacho nilikuwa nimekiposti. Kuna ndugu tu mmoja ndo kidogo alinifurahisha kwa sababu ni kama tulipelekana sana kwenye comments, na comment na reply na comment na reply, lakini yeye alikuwa akiwa na hoja tu za mdomoni ambazo sio za kimaandiko, kwamba alikuwa akipinga kwamba hukumu ya adhabu kwa mtenda dhambi ipo. Kuna muda nilifikia paka nikamuuliza kwamba sasa, kwa mfano nilimuuliza, yani ilikuwa sina uhakika kama ameokoka au hajaokoka. Kwa hiyo nilimuuliza kama ameokoka na baadaye akanijibu kwamba ameokoka. Sasa nikamuuliza, sasa unakuwaje umeokoka alafu tena uhukumiwe? Sasa hapo inakuwa sasa hakuna tena maana ya kuhubiri injili kama hata waliookoka nao wanaweza wakahukumiwa. Yeye alinijibu kwamba aliyekosea amekosea tu, kwa hiyo ukikosea hukumu inakuhusu. Sasa tuendelee kwamba akasema yeye ameokoka, lakini akasema, nikamuuliza sasa kama umeokoka unawezaje kuhukumiwa? Bado akasema kwamba ukifanya makosa hukumu ni lazima, yaani hukumu ni sheria. Sawa, nilimpitisha kwenye baadhi ya maandiko lakini akaonekana bado hayaelewi. Sasa swali dogo ambalo unaweza ukajiuliza ni kwamba kuzaliwa upya ambako ndo kuzaliwa mara ya pili, si ndio? Yaani hiyo hiyo kuzaliwa upya, kuokolewa sio kuokoka, kuzaliwa mara ya pili sio kukombolewa, si ndio? Ni kitu kimoja na kinapatikana kwa njia moja. Sasa swali linakuja ni kwamba aliyezaliwa upya amezaliwaje? Ni kwamba umezaliwa na Mungu. Sasa unaweza leo ukawa umezaliwa na Mungu alafu kesho ikatokea ukawa hujazaliwa na Mungu. Kwamba kuzaliwa upya ni kuzaliwa na Mungu, si ndio? Nafikiri kitabu cha Yohana sura ya kwanza pale anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioamini jina lake, si ndio? Kwa hiyo kuzaliwa upya ni kuzaliwa na Mungu. Tumefanyika watoto wa Mungu kwa kuamini kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yetu. Alikufa na akazikwa, siku ya tatu akafufuka kwa ajili yetu. Tukiamini hivyo tumezaliwa na Mungu. Sasa kuna uwezekano gani sasa Mungu kakuzaa leo alafu kesho au kesho kutwa ikaonekana tena hujazaliwa na Mungu? Kwa hiyo hoja yetu ndio ilikuwa hiyo. Naomba nirudi kwenye kifungu cha msingi kabisa ambacho nilichokuwa nimekitumia kuzungumzia kwamba mwamini hana hukumu ya adhabu. Naomba nikisome. Video inaweza ikawa ni ndefu kidogo, lakini inaweza ikakusaidia. Naomba tusome Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Maandiko anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Tulishazungumza mara nyingi na tutaendelea kuzungumza na tutachoka kuzungumza kwamba hii Biblia tunayoiona haikuwahi kuandikwa Kiswahili. Kuna lugha za asili ambazo zilitumika kuandika. Haikuwahi kuandikwa Kiswahili. Kwa hiyo zile lugha za asili tunapokuwa tunakutana na kitu ambacho kinatutatanisha, mara nyingi tunakuwa tunarejea kwenye lugha za asili. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile ambacho mwandishi alikuwa anamaanisha kipindi anaandika hakiwezi kubadilika mpaka mwisho. Kwa mfano, kuna kauli sasa hivi mtaani inaitwa, wanasema maokoto. Wote tunafahamu maokoto ni nini. Kwa hiyo hata kama ikipita miaka 10,000 tafasiri ya maokoto haiwezi kubadilika. Kwa hiyo tunaporejea kwenye lugha za asili tunamaanisha kwamba tunaenda kuangalia mwandishi alikuwa anamaanisha nini wakati anaandika.
Ndio maana yetu, kwa sababu kila ambacho alikuwa akikimaanisha kipindi hicho hakiwezi kuja kubadilika, hakiwezi kubadilishwa na mazingira, kitabaki kuwa vile vile. Kwa hiyo tumeona kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sasa hapo maneno hukumu ya adhabu yametafsiriwa kutoka neno la Kigiriki katakrima, katakrima, K A T A K R I M A, katakrima. Sawa? Yana maana ya kumtuhumu mtu, kumthibitisha mtu kuwa na makosa au hatia, kumpata na hatia au kumlaumu. Sasa msisitizo hapa ni ndani ya Kristo. Sawa? Kwa hiyo hakuna hukumu ya adhabu ni maneno katakrima. Hukumu ya adhabu ni maneno katakrima yenye maana ya kumtuhumu mtu, kumthibitisha mtu kuwa na makosa au hatia, kumpata na hatia au kumlaumu. Sawa? Yaani hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Ni kwamba kinachowafanya wasio na hukumu ya adhabu sio kwamba hawatendi dhambi, ni kwa sababu wako ndani ya Kristo. Sio, nielewa kwamba Kristo alichokifanya hakuondoa dhambi, dhambi bado iko ulimwenguni, lakini yeye alichokuja alikuja kulipia fidia ya dhambi. Kwa hiyo Kristo alilipia fidia ya dhambi, sio kwamba aliondoa dhambi, dhambi imebaki, ila alilipia fidia ya dhambi. Kwa hiyo wale wote wanaomwamini wanakuwa wamelipiwa fidia ya dhambi. Ndio maana kusema hakuna hukumu ya adhabu juu yao waliko katika Kristo. Sio kwamba dhambi iliondoka, hapana. Dhambi ililipiwa nini? Ililipiwa fidia. Ndicho anachokimaanisha hapa. Ni kama vile uko selo, napokuja kutoa selo na kulipia fidia kutoa selo, sio kwamba naiondoa selo, selo inabaki kuwa ipo, si ndio? Kwa hiyo kwa nini sasa? Mstari wa pili anajibu. Mstari wa pili anatoa majibu kwa sababu sasa. Kwa sababu mstari wa kwanza amesema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mstari wa pili anatoa majibu kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sio kwamba dhambi haipo, ni kwamba sheria ya Roho wa uzima imemwacha huru muamini mbali na sheria ya dhambi na mauti, kwa sababu muamini ameshalipiwa fidia ya nini? Ya dhambi. Muamini hahukumiwi kwa sababu gani? Kwa sababu yuko ndani ya Kristo na Kristo ndo aliyemlipia fidia. Sawa? Kwamba muamini hahukumiwi kwa sababu gani? Kwa sababu yuko ndani ya Kristo na Kristo ndio aliyelipa hiyo fidia ya nini? Ya dhambi. Kwa hiyo Yesu kuja kufa kwa ajili ya dhambi na kufufuka kwa ajili ya kuhesabu haki inamaanisha kwamba wale wote wanaoamini hilo tukio, wale wote wanaoamini hicho kitendo wamelipiwa fidia ya dhambi zao. Na msamaha wa dhambi ni msamaha wa dhambi wa milele, kuanzia za juzi, za leo, za kesho na za kesho kutwa. Kwa hiyo hizi habari tumeziamini. Tunaamini nini? Tunaamini Yesu alikufa kwa ajili yetu na akafufuka ili tuhesabiwe haki. Kwa hiyo tunapoamini hivyo vizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi, kwa sababu dhabihu ya Kristo imepatikana mara moja, imetokea mara moja. Kwa hiyo unapoamini hivyo ni vizazi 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 mpaka mwisho, wote wanapokea msamaha wa dhambi wa milele, kuanzia dhambi za juzi, za jana, za leo, za kesho kutwa na za milele. Ndio maana nikasema Yesu amelipa fidia ya nini? Ya dhambi. Sio kwamba aliondoa dhambi. Dhambi ipo ulimwenguni, ila kilichofanyika ni kulipa fidia ya dhambi. Hauhukumiwi kwa sababu umelipiwa fidia ya dhambi. Sasa tuendelee. Tushuke kidogo tusome. Tusome kidogo hapa Warumi hiyo hiyo. Warumi hiyo hiyo tushuke kidogo sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 30 na ngapi? Tusome mpaka 34. Warumi hiyo hiyo mstari wa 31 mpaka 34. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Narudia, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? 33. Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki, si ndio? Yaani kwa sababu si unatakiwa ukamshtaki muamini kwa Mungu. Sasa unaendaje kumshtaki muamini kwa Mungu wakati, yani unaendaje kumshtaki kwa mtu ambaye anamhesabia haki? Sawa? Yaani ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Yaani unaendaje kumshtaki mtu kwa mtu anayemhesabia haki? 34. Ni nani atakayewahukumia adhabu wateule hao? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa Mungu wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Sawa? Sasa hapo utaona maswali ya Paulo kwamba ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Unaenda kuwashtaki wapi? Kwa sababu sasa ukienda kuwashtaki kwa Mungu, ukienda kuwashtaki waamini kwa Mungu, wakati Mungu ndo anayehesabia haki, unategemea majibu gani? Si ndio? Haya, ukienda kuwahukumu, unaenda kuwahukumu kwa nani? Unamhukumu muamini kwa nani? Kwa sababu unaendaje kumhukumu kwa mtu ambaye alikufa kwa ajili? Yaani 34 anasema ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Sawa. Sasa unaenda kumhukumu kwa nani? Yaani muamini unamhukumu kwa nani? Kwa hiyo concept ndio hiyo. Sasa ndio maana ukiangalia mwanzo kabisa mstari wa sura 8 mstari wa kwanza anasema sasa hakuna hukumu ya adhabu, inaonyesha mwendelezo wa hali ya mwamini, hahukumiwi na hana hukumu ya adhabu juu yake. Sasa hii issue Yesu aliwahi kuifundisha zamani, kwa sababu huko nyuma Yesu pia alishawahi kuongelea hili swala kuhusiana na usalama wa mwamini au usalama waliokolewa. Sawa? Yesu aliwahi kuzungumzia hili swala. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 3:16 mpaka 18. Ila tukifika 18 sasa hapo ndio penyewe. Yohana sura ya 3 16 18. 18 ndio inataka ifanane na hii Warumi 1, Warumi 8 mstari wa kwanza. Yohana 3:16 18. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yaani ili kila mwamini asipotee. Hivi unaelewa kupotea? Tuachane kwanza na uzima wa milele. Yaani ili kila mwamini asipotee, bali afanyeje? Awe na uzima wa milele ambao sio wa siku moja, ni wa milele. 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. 18. Amwaminie yeye nani? Kristo hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Amwaminie yeye hahukumiwi. Si ndio yale yale, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Amehukumiwa kwa sababu gani? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa sababu hakuamini kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yake. Sawa? Yaani Kristo hakuja tu duniani kuzurura, kuna mission alikuja kuifanya akaikamilisha. Alikuja kutufanyia ukombozi, kutukamilishia ukombozi wa milele. Alikuja kutuokoa, ndio maana yake. Kwa hiyo kupitia kufa kwake na kufufuka kwake alituokoa milele. Kwa hiyo anayeamini hahukumiwi. Anasema amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sawa? Hata pia tukisoma Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Yohana sura ya 5 mstari wa 24. Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Hivi hizo milele unazisikia? Yaani milele ni milele. Sawa? Kwamba amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Wala haingii wapi? Wala haingii hukumuni. Yaani akiwa anamaanisha kwamba hahukumiwi. Yaani huwezi ukawa na uzima milele alafu hukumiwe. Huwezi ukawa umezaliwa upya alafu hukumiwe, ndio maana yake. Huwezi kuwa na uzima milele alafu hukumiwe.
Huwezi kuwa umezaliwa upya afu hukumiwe. Huwezi ukawa umeokolewa afu hukumiwe. Hiyo injili itakuwa aina gani? Yaani injili inahubiriwa, watu wanaokolewa afu baadaye wanahukumiwa. Itakuwa ni injili ya aina gani? Sasa uzima upi hapa anazungumzia? Tushuke kidogo chini. Hiyo ni Yohana sura ya 5 mstari wa 26, 24, tushuke chini mpaka mstari wa 26. Mstari wa 26 anasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Katika huu muktadha, uzima wa milele mstari wa 26 na uzima wa Baba mstari wa 26 ni kitu kimoja. Sawa? Sio vitu viwili tofauti. Tunasema muamini ana roho moja na Mungu. Roho ya muamini ni roho ya Baba. Kwa hiyo ni kitu kimoja. Kwa hiyo sasa umezaliwa upya, umezaliwa mara ya pili. Amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo huwezi ukaamini alafu baadaye tena ukahukumiwa. Tuangalie pia Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 16. Marko sura ya 16 mstari wa 15 hadi 16. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminiye ataokoka, yaani ataokolewa maana yake. Asiyeamini atahukumiwa. Ni simple. Kwa hiyo anayeamini sasa anakuwa na uzima wa milele. Huwezi ukawa na uzima wa milele alafu baadaye ukapotea. Sasa hapo inakuwa injili ya mauzauza. Sawa bwana? Yaani umezaliwa upya alafu baadaye ukapotea. Yaani umezaliwa, yaani inakuwaje? Yaani umezaliwa upya alafu baadaye usizaliwe upya. Hivi inawezekana? Yaani umezaliwa na Mungu alafu baadaye katokea ukawa hujazaliwa na Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo anaposema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo, ni kweli haipo. Kwa sababu amwaminie yeye hahukumiwi, anayehukumiwa ni asiye amini. Nafikiri hiyo nimeweka clear. Kuna mahali nafikiri Yohana sura ya ngapi? Kuna mahali Yesu anasema, nami nawapa uzima milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Babangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna atakayewapokonya katika mkono wa babangu. Sawa? Yaani nami nawapa uzima milele, wala hawatapotea kamwe. Kuna uzima milele na kutokupotea kamwe. Kwa hiyo nafikiri ndugu yangu hii nimeweka clear. Ni video ya dakika kama 20, lakini nafikiri nimeweka clear kwamba aliyeokolewa ameokolewa milele, hakuna hukumu ya adhabu juu yake, hawezi kuhukumiwa. Ikitokea aliyeokolewa akahukumiwa na ambaye hajaokolewa akahukumiwa, hiyo itakuwa ni injili au itakuwa ni nini sasa? Yaani umeokolewa uhukumiwe na ambaye hajaokolewa ahukumiwe. Sasa hapo kuna nini? Kuna haja ya kuendelea kuhubiri kwamba asiyeamini anahukumiwa, si ndio? Na aliyeamini pia naye anakuja kuhukumiwa. Yaani ambaye hajazaliwa upya anahukumiwa na aliyezaliwa upya anahukumiwa. Hiyo ni injili au ni nini? Kwa hiyo nafikiri hapo tutakuwa tumemaliza kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Kwa nini? Anasema kwa sababu sheria ya Roho uzima ulio katika Kristo Yesu imemwacha huru au imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nafikiri hapo tutakuwa tumeweka clear. Nawashukuru sana kwa muda wenu. Unaweza ukaendelea kufuatilia videos za masomo na mafundisho yetu kupitia platform zetu zote, na kama utakuwa na swali unaweza ukacheki nami kupitia WhatsApp kwa 0744008493. Kuna magrupu ya WhatsApp ya mafundisho ambayo ni ya watumishi wa Mungu, wanafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya mafundisho. Grace and Truth International Church, kwa mtumishi wa Mungu Pastor Shadrack Kugaa pamoja na Pastor Robert Mwesaka pamoja na magrupu mengine ya Injili ya Yesu Kristo ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Jeriko na Sir Richard Mokiwa na magrupu mengine ya WhatsApp ambayo unahitaji. Kama unahitaji unaweza uka access na mimi kupitia 0744008493. Unahitaji kujifunza, unaweza ukajiunga kwenye magrupu ukaendelea kujifunza. Nikutakie uwe na siku njema. Asanteni.